إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أفضل الصلاة بعد الصلاة المكتوبة الصلاة في جوف الليل، وأفضل الصيام بعد شهر رمضان صيام شهر الله المحرم. Enyi Islam, hakika mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu. Mwezi huu una fadhail nyingi, lakini pia katika mwezi huu kunaraghibishwa watu kuufunga mwezi huu wa Muharram. Hadithi ya Jundub bin Sufyan radhiyallahu anhu asema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hakika sala bora baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku, na funga bora baada ya funga ya mwezi wa Ramadhan ni funga itakayofungwa katika mwezi huu wa Muharram. Lakini pia enyi Islam, katika mwezi huu wa Muharram kuna fadhila za kufunga siku ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi huu. Fa fi sahih Muslim an Abi Qatada radhiyallahu anhu su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Ashura faqal yukaffiru as-sanata al-madhiya. Imekuja katika sahih Muslim hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na kufunga siku ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema siku hiyo hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Ni ipi hikma enyi Islam ya watu kufunga siku ya Ashura, lakini pia wakafunga siku ya Tasua, siku ya 9? Qala Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abd al-Halim al-Harrani Ibn Taymiyyah rahimahullah, naha sallallahu alayhi wasallam an at-tashabbuhi bi ahli al-kitab fi ahaditha kathiratin. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kujifananisha na ahlul kitab katika hadithi nyingi, mithla qawlihi fi Ashura, mfano Ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika funga ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la in ishtu ila alqabil la asumanna at-tasi', nikiishi mpaka mwaka ujao nitafunga siku ya 9. Lengo ni kuwakhalifu ahlul kitab alyahud wan nasara. Enyi Islam, katika mwezi huu wa mfungo 4, siku hiyo tukufu ya Ashura, huwa kuna bid'a ambazo zafanywa siku kama hiyo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa sara ash-shaytanu bisababi qatl al-Husayn radhiyallahu anhu yuhdithu lin-nasi bid'atayn. Amekuwa shaitan kwa sababu ya kuuawa al-Husayn radhiyallahu anhu, shaitan huwazulia watu bid'a mbili, bid'at al-huzn wan-nawhi yawm Ashura, bid'a ya huzuni, watu wakaifanya siku ya Ashura kuwa ni siku ya kuhuzunika, lakini pia ni siku ya maombolezo. Hayo ni katika mambo ya bid'a, min al-latmi was-surakh wal-buka wal-atash wa inshad al-marathi wal-qasaid min sabbi as-salafi wa la'nihim hatta yusabba as-sabiqun al-awwalun. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwa watu kujipiga makofi, wengine kupiga kelele, kulia, watu kukaa na kiu, na wengine kuimba anashid za maombolezo na kasaid za kuwatusi salaf wema waliotangulia na kuwalaani mpaka hutukanwa wale wa mwanzo waliotangulia. Watuqra'u akhbarun kathira minha kadhibun, lakini pia husimuliwa siku hiyo au hata kabla ya siku hiyo habari na visa ambavyo vingi vina urongo ndani yake. Wakana qasdun man sanna dhalik fatha babil fitna wal furqa baina al umma, na malengo ya walioeka sunna hiyo ya kuhuzunika na kuzungumza qasas za urongo siku hiyo ya Ashura au hata kabla yake au hata baada yake ni kufungua mlango wa ufitinishaji, mlango wa kuwagawa umma wa Kiislam. Fa inna hadha laysa wajiban wala mustahabban biittifaq almuslimin, jambo hilo wanalolifanya la kuweka mahuzuniko, maombolezo, ikawa watu wanaweka sherehe za kuomboleza wakati huo, mambo kama hayo sio wajib, lakini pia sio yenye kupendekezwa kwa maafikiano ya Waislamu wote. Bal ihdathu aljaza wattabaki lilmasaib alqadima min a'zami ma harrama Allah wa rasuluhu. Amalizia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwa kusema, bali kuzusha huzuni, kulia kwa ajili ya misiba ambayo imetangulia ni katika mambo ambayo Allah na mtume wake wameharamisha. Enyi Islam, Al-Imam Ibn al-Arabi rahimahullah alipokuwa anaelezea jambo la kuomboleza asema, an-nawhu ma kanat al-jahiliyatu taf'alu, kuomboleza ni vitendo vile ambavyo watu wa zama za jahilia walikuwa wakifanya kabla ya Uislamu.
Kanat an-nisa yaqifna mutaqabilat yasifna wa yahthina at-turab ala ru'usihin, wakisimama wanawake kama hao wakisifu wakirushiana mchanga ala ru'usihinna, katika vichwa vyao, wadhiribuna wujuhahun, lakini pia wakizipiga nyuso zao kwa ajili ya kuhuzunika. Kwa hivyo hayo asli yake si mambo ya Uislamu, ni mambo ya watu wa zama za jahiliya. Lakini wale wanaoyafanya haya Ar-Rafidha, pia wao katika vitabu vyao vinalikataa jambo kama hilo la watu kuweka matanga na kuhuzunika na kuomboleza kwa ajili ya wale waliofiliwa. Fi kitab Man la yahdhuruhu al-faqih للشيخ الصدوق أبي جعفر محمد بن علي بن الحسين بن بابويه القمي قال: من ألفاظ رسول الله صلى الله عليه وسلم الموجزة التي لم يسبق إليها النياحة من عمل الجاهلية. Kitabu hicho Man la yahdhuruhu al-faqih cha Sheikh As-Saduq kama tulivyomtaja ni kitabu cha Kishia cha wanavyuoni wa Kirafidha. Ataja riwaya hapo, asema katika matamshi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mafupi ambayo hayakutanguliwa maneno kama hayo, kuwa jambo la kuomboleza ni katika vitendo vya watu wa zama za jahiliya. Wakala aidan, lakini pia amesema mwanachuoni huyo huyo, an amir almu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anin niyahati wal istima'i ilayha. Ametaja riwaya kutoka kwa amir almu'minin, riwaya hiyo ni ya Ali radhiyallahu anhu. Asema Ali radhiyallahu anhu amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na jambo la kuomboleza, lakini pia mtu kukaa kumsikiliza yule muombelezaji. Haya ni mambo ambayo yanakataliwa na vitabu vyao, lakini wao huyafanya hayo katika wakati huu, hasatan inapofika siku ya 10 ya Ashura, japokuwa pia Uislamu mambo hayo umeyakataza. Man min al-a'immati ba'da al-Husayn radhiyallahu anhu qad aqama marasim an-niyaha au al-ma'atim. Enyi Islam, mwafaa kuuliza swali kama hili, ni nani katika maimam baada ya Hussein radhiyallahu anhu aliwahi kusimamisha na kuweka sherehe za maombolezo au matanga kabla qatl al-Hussein radhiyallahu anhu? Kaifa kana an-nas yaf'aluna inda dhikr ayyam man qutila qablahu? Kabla ya kuuawa al-Hussein radhiyallahu anhu, watu walikuwa wakifanya vipi pale wanapokumbuka wale ambao wameuawa kabla yake, walikuwa wakifanyaje? Wamalladhi kanu yaf'aluna inda al-hulul dhikra maktalihim, walikuwa wanafanyaje pale kunapoingia kumbukumbu za wale waliouawa kati yao? Alam yuqtal al-anbiya was-salihin, kwani hawakuuawa manabii na watu wema? Je, wamewekewa tarehe za maombolezo? Wamewekewa tarehe za kuhuzunika? Awalam yakun lahum maqamun adhim, kwani hawa manabii hawakuwa na daraja kubwa katika ulimwengu kama huu, katika dini ya Uislamu?
Ma alladhi kana yufalu inda dhikra ayyam maktalihim, yapi ambayo yalikuwa yakifanywa wakati wa kukumbuka yale masiku ambayo wao wameuawa. Wa hal kanat tuamalu tilka al-ayyam mithla yawm maqtal al-Husayn radhiyallahu anhu, je, ilikuwa kukifanywa katika masiku ambayo wanakumbuka mauaji waliotangulia kama manabii, kama vile kunavyofanywa kukumbukwa na watu kuhuzunika katika mauaji aliyofanyiwa Al-Husayn radhiyallahu anhu? Wa halil anbiya laysu afdala min Al-Husayn? Enyi Islam, mwatakiwa muulize, je, manabii sio bora kumliko Hussein? Wako katika manabii ambao waliuawa, mbona hawajawekewa tarehe za watu kuomboleza, za kuhuzunika? Kwani wao sio bora kuliko Hussein radhiyallahu anhu? Man ghairu al-Hussein radhiyallahu anhu mimman qutila min al-anbiya au as-salihin alladhi yuf'alu bihi mithlu ma yuf'alu bil Hussein, ni yupi mwingine ambaye sio Hussein katika wale waliouawa katika manabii au watu wema anafanyiwa mfano yale ambayo anafanyiwa Hussein? Wa masabab fi anna al-Hussein radhiyallahu anhu huwa alladhi yukhassu bihadha an-naw'i min at-ta'bin. Swali lingine ambalo Waislamu wanatakiwa kuuliza ni ipi sababu ambayo inafanya kuwa Hussein radhiyallahu anhu anahusishwa zaidi na maombolezo hayo na matanga hayo na wengine hawafanyiwi? Haya ni mambo ambayo Waislamu wanatakiwa kuyauliza. Enyi Waislamu, katika mambo ambayo hufanywa katika sherehe za maombolezo ya Al-Hussein radhiyallahu anhu, lubsu al-libas al-aswad, ni kuvaa nguo nyeusi. Falimadha hussa al-aswad, kwa nini kumehusishwa vazi jeusi na sio rangi nyingine? Watu wakavaa rangi nyingine siku hiyo, ikawa kumehusishwa tu lazima kuvaa nguo nyeusi. Kwani nguo nyeusi ina nini? Enyi Islam, haimaanishi ya kuwa kuvaa nguo nyeusi haifai, lakini katika vitabu vya Rafidha wao wanakataza jambo la kuvaa nguo nyeusi. Jambo hilo ni jambo ambalo halifai kwao. Sasa mbona kama jambo hilo linakatazwa kwenye vitabu vyao, wao wanalivaa vazi kama hilo, wanalifanya ni vazi la kumuombolezea Al-Hussein radhiyallahu anhu? Imepokewa riwaya kwa As-Saduq, yule ambaye tumemtaja kule nyuma, Abu Jaafar, amepokea riwaya bisanadihi ila Abi Abdullah alayhi salam qal an amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam annahu allama ashabahu fi majlisin wahid 400 babin mimma yasluhu lilmuslim fi dinihi wa dunyah, wa minha qal la talbisu as-sawada fa innahu libasu fir'aun. Riwaya hiyo kutoka kwa Abi Abdullah alayhi salam asema kutoka kwa Amir al-Mu'minin Ali radhiyallahu anhu, aliwasomesha masahaba wake katika majlis moja milango 400 ambayo itamnufaisha Muislamu katika dini yake na dunia yake. Na miongoni mwa aliyosomesha Ali radhiyallahu anhu, la talbisu sawad, ni msivae nguo nyeusi. Hayo ni makatazo kutoka kwa imam wa Rafidha mkubwa, lakini pia khalifa wa Uislam Ali radhiyallahu anhu.
Awakataza kwa kusema la talbisu sawad, msivae nguo nyeusi, fa innahu libas Fir'aun, kwani kuvaa nguo nyeusi ni vazi katika mavazi ya Fir'aun. Sasa mbona wao wanavaa wakiwa wanamuomboleza Al-Hussein? Kwa nini wanakeuka yaliyomo katika vitabu vyao? Jambo lingine ambalo linafanywa katika wakati huo, dharbul insan linafsi, ni mtu kujipiga yeye mwenyewe. Maana qalahu as-Saduq fi kitab al-Khisal, yale aliyonukuu as-Saduq yule yule katika kitabu chengine al-Khisal bisanadihi an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu annahu qala, kwa sanadi yake kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu amesema, man daraba yadayhi ala fakhidhayhi inda musibatin habita ajruhu, yule ambaye ataupiga mkono wake katika mapaja yake katika msiba, katika jambo la huzuni la msiba, basi matendo yake yaharibike. Sasa wao wanajipiga zaidi ya kujipiga mapaja. Wako ambao hujipiga vifua, wako ambao hufikia mpaka kujikatakata, wako wengine hufikia mpaka kujitupa ndani ya moto kwa ajili ya kumhuzunikia Al-Hussein. Na mambo hayo wao yamekatazwa ndani ya vitabu vyao. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, yaum qutila al-Imam Al-Hussein kama wanavyomuita radhiyallahu anhu, siku ambayo aliuliwa Al-Hussein radhiyallahu anhuma, kana yusi ukhtahu Zainaba binta Ali radhiyallahu anha, alikuwa Al-Hussein akimuhusia dada yake Zainab binti Ali radhiyallahu anha. Faqal Hussein akasema, ya ukhtah, ewe dadangu, inni uqsimu alaik, hakika mimi nakuapia, uqsimu alaiki, nakuapia, fa abarri qasami, timiza kiapo changu, idha ana kutiltu fala tashuqqi alayya jayba, ikiwa mimi nitauawa, huzuni zikikupata, basi usiwe ni mwenye kurarua nguo, wala takhmishi alayya wajhan, lakini pia usiukwaruze uso wako. Wadhālika madhkurun fi kitab Muntaha al-Akhbar, na hayo yametajwa katika kitabu kinachofahamika kama Muntaha al-Akhbar. Kwa nini sasa vitabu vyao vinayakataza haya na wao wanayafanya? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi Islam, inda hululi hadhihi al-ayyam, wakati wa siku hizi ambazo ni siku za mwezi mtukufu wa Muharram, yaqumu ar-rafidhu aidan باستغلال hadha alwaqt lilhadith as-su an sahabati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa shatmihim. Husimama Rafidha Mashia katika kuwasema vibaya na kuwazungumza vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hilo sio geni, watu wengi wanalifahamu hilo, ya kuwa hawa yanapofika masiku haya basi masahaba khasatan Abu Bakar, Umar, Muawiya radhiyallahu anhum huwa hawana salama, hawasalimiki katika midomo yao kwa matusi. Ma kaunillahi qad athna ala sahaba, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran zimekuja aya nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vizuri na amewasifu masahaba wote kijumla.
Waqad naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an sabbi sahaba, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kuhusiana na kutukanwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa aya hizo asema katika Quran, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia waumini. Waumini hapo ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah amewaridhia hao, idh yubay'unaka tahta ash-shajara, wale ambao wamekupatia wewe kiapo cha utiifu chini ya mti. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika makatazo yake asema, la tasubbu ashabi, msiwatukane msiwatusi masahaba wangu. La tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma adraka mudda ahadihim wala nasifa, rawahu Muslimun. Law atatoa mfano wa jabali la Uhdi mmoja wenu, hawezi kufikia kibaba kitu kidogo tu ambacho atatoa sahaba, hawezi kumfikia hata nusu yake katika ujira, huwezi kumfikia. Isma'u sabbahum lisahaba, enyi Islam sikilizeni matusi yao wanayo watusinao masahaba. Dhakara al-Kulayn fi furu' al-Kafi an Ja'far alayhi salam, ametaja mwanachuoni wa Kishia al-Kulayn katika kitabu chake Furu' al-Kafi, riwaya kutoka kwa Ja'far alayhi salam, kana an-nasu ahla riddatin ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa thalatha, watu wote wale waliokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam waliritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakabakia watatu peke yake. Enyi Islam, haya ni matusi kwa masahaba ya kuwa wote waliritadi wakabakia watatu peke yake. Faqal, akasema Al-Miqdad ibn al-Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi, hata Ali radhiyallahu anhu pia ukilinganisha hadithi hii pia ameritad. Kina Al-Hussein ukilinganisha hii hadithi hii pia nao watakuwa wameritad, kwa sababu ni masahaba watatu na ni hao ambao wamewataja katika hii riwaya. Al-Miqdad ibn al-Aswad huyo ndio hajaritadi, wa Abu Dharr al-Ghifari wa Salman al-Farisi. Lakini pia ذكر المجلسي في بحار الأنوار رواية في أن أبا بكر وعمر وعثمان ومعاوية رضي الله عنهم أجمعين في توابيت من نار والعياذ بالله. Ametaja mwanachuoni mkubwa tu wa Kishia Al-Majlisi katika kitabu chake Biharul Anwar, ametaja riwaya nyingi tu ya kuwa Abu Bakar, Umar, Uthman, Muawiya radhiyallahu anhum, hao wote hao wako katika masanduku ya motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo haya ni matusi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Enyi Islam, ikiwa tumalizia, cha kushangaza ni baadhi ya Waislamu ya kuwa Waislamu kama hawa, mambo kama haya ya kutusiwa masahaba, mambo kama haya ya munkar ambayo hufanyika, wao bado wanawaona kwamba watu kama hawa wako sawa, bado wanakuwa wana urafiki na wao na undugu na wao, na wakisemwa pia wanaudhika, hasatan asufia, masufi, watu wa maulidi. Enyi watu wa maulidi, msidhanie ya kuwa Nyinyi pia mmebakia salama kwa Rafidha, pia nyinyi wana maneno mabaya ambayo wanakusemeni nayo. Mtanukuu tu kauli moja kutoka katika vitabu vyao. Fi kitab Mustadrak alwasail, imekuja katika kitab Mustadrak alwasail bisanadin sahih, asema kwa sanad sahih, an Ridha alayhi salam, kutoka kwa Ar-Ridha alayhi salam, man dhukira indahu sufiyya wa lam yunkir alayhim bilisani au biqalbihi falaysa minna, yule ambaye kutatajwa kwake masufi, watu wa maulidi, kisha asiwakemee na ikawa wametajwa, asimkemee yule aliyewataja kwa ulimi wake au kwa moyo wake, huyo si miongoni mwetu. Waman ankara alaihim, lakini yule atakayewakemea akawazungumza vibaya masufi, fakaannama jahada al-kuffar baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yeye ni kama ambaye amewapiga vita makafiri mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni hayo matusi ambao wanakupeni enyi watu wa maulidi, masufi, kisha nyinyi mnakuwa ni wenye kunyamaza kimya wakati wao wanapofanya munkarat, lakini pia pengine mkaungana na wao, mkawa kitu kimoja na wao. Yule anayekutusi, anayekutukania masahaba wako, wewe ndiyo unamfanya ya kuwa rafiki. Ya ma'shar sufia, enyi masufi, kaifa tattakhidhuna arrawafidh alawliya wa ahibba, kwa nini mnawafanya hao ya kuwa ndiyo marafiki zenu na ndiyo vipenzi vyenu? Humul ladhina yaskharuna minkum, hao ndio wale ambao wanakufanyieni nyinyi dhihaka. Wayalmizunakum, lakini hao hao ndio wale ambao wanakufanyieni nyinyi kejeli. Wal adha wal amar, lakini jambo lenye kushangaza zaidi, annahum yasubbuna sahabata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa antum sakitun, wao huwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na nyinyi mkanyamaza, au mkizungumza pia mkazungumza kiudhaifu udhaifu. Aina ghairatukum ala ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, ghaira yenu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam iko wapi? Inatakiwa Muislam awe na ghaira, asikubali kutusiwa viumbe bora ambao wametakaswa na Quran. Iko wapi ghaira yenu enyi masufi, watu wa maulidi? Kaifa tajma'un baina hubbi sahaba wa muwalat man yashtumuhum, vipi nyinyi mwakusanya mwachanganya baina ya mapenzi ya masahaba, na ninao hakika hakuna kati yenu ambaye anamchukia sahaba hata mmoja. Sasa vipi mwachanganya baina ya mapenzi ya kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia hapo hapo mkawa mnawapenda wale ambao wanawatusi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fabisa almawaddati mawaddatukum, mapenzi mabaya ni hayo mapenzi yenu ya kuwapenda ambao wanakuchukieni nyinyi, lakini pia wanachukia wale wa kwanza katika Uislamu. Wa bi'sa sukut sukutukum, uovu ulioje mbaya ni ule uovu wa kunyamaza kwenu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.